Ready.
Okay, kama ilivyo kawaida, kila mahala tupo, lengo kubwa ni kukufahamisha taarifa mbalimbali. Leo tumetembelea Urio Livestock Breeders. Hawa wanahusika na masuala ya ufugaji wa kuku. Ni kuku wa namna gani? Tuko na daktari hapa na yeye ataweza kukufahamisha. Mimi jina langu naitwa Mwanaisha Suleiman.
Mimi naitwa Renalda Masawe au mdau mchakarikaji. Dokta, karibu. Jitambulishe unaitwa nani, lakini pia tuambie hapa ni wapi tu.
Okay, asante. Mimi naitwa Moses Richard Mfanga, ndiyo daktari wa hapa kwa Urio. Tunajihusisha haswa na masuala ya ufugaji wa kuku. Kuku tunaofuga ni wa breeder. Okay. Hao livestock breeder Kiswahili chake ni mama zake na broiler, yaani mama zake na kuku wa nyama ndio tunaofuga sisi. Kama ukiwa umekuja hapa shambani kwetu, kuna vigezo na masharti ambavyo lazima uvifuate. Kitu cha kwanza, unatakiwa uwe umetoka sehemu ambayo hapafugwi kuku kwa siku hiyo. Yaani kama unakuja kwetu leo, jana unatakiwa upumzike, uwe umetoka sehemu ambapo hapafugwi kuku wala hatchery, sehemu ya kutotolesha vifaranga usiwe umefika. Ukija hapa pia masharti yetu, utakanyaga dawa, then itakuwa ni situation ya kwanza, utakuwa umeingia shambani, utaoga bafu la kwanza, utakutana na maji ya moto, maji ya baridi, ni wewe mwenyewe utachagua. Sabuni tunazotumia ni medicated soap kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaua bakteria. Baada ya hapo utakuwa uko free kwenda kuelekea karibu na banda. Ukifika karibu na banda pia unatakiwa uoge, unabadilisha na uniform, unavaa uniform ambazo zipo huku kwetu. Process zote kama zilivyokuwa kwenye bafu la kwanza.
Okay, sasa tufahamishe kwa nini prosesi zimekuwa nyingi katika ufugaji huu wa kuku wa namna hii tofauti na kuku wengine.
Okay. Lengo kubwa ni moja, kuna kwa neno la kigeni tunaita biosecurity, ambapo Kiswahili chake ni ulinzi wa viumbe hai. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba afya ya kuku tunayemfuga inakuwa iko bora. Yeah.
Na wewe kuku anafugwa muda gani hadi kukua kwenda sokoni?
Okay. Tunafuga hawa kuku lengo letu kubwa na biashara yetu kubwa kama tunavyosema sisi ni kuzalisha mayai, na sio tu mayai, mayai yaliyorutubishwa ili yakienda kutotoleshwa tuweze kupata vifaranga.
Na kwa siku wanatotolesha mpaka mayai mangapi?
So kwa siku kikawaida huyu kuku anataga yai moja, na lengo na dhumuni letu ni kuhakikisha ya kuwa kila kuku atataga mayai 170 mpaka kuzeeka kwake. Hapo anakuwa amezeeka akiwa ametupa mayai 170 inatosha, na awe ametupa vifaranga 150.
Na kuna misemo mtaani wanasema kufuga kuku ni ghali, yaani unatakiwa kuwe na gharama, uwekeze kikubwa sana. Ukweli ukoje kwenye hapo?
Okay, kiukweli ni kwamba kufuga kuku ukisikia mtaani wanasema ni ghali au ni gharama. Kiuhalisia ni kwamba sio kama ambavyo watu wengi wanadhani, lakini kumfuga kuku alafu inategemea pia na kuku unayemfuga. Kwa kuku ambaye tunamfuga sisi tunasema ni gharama kwa sababu kama hivyo yani kwanza unajitolea. Kwa mfano kama sisi tunakaa hapa kwa muda wa siku 11 ndio utoke huko. Siku 11 uko hapa tu, so hiyo tayari umejigharimu kitu, Umeacha familia yako nini, unakaa siku 11 then ndio unaweza ukaenda ukaiona.
Yeah.
Lengo ni hilo kubwa la kusema biosecurity. Hizi gharama nyingine ni gharama ambazo zinatokana na vile ambavyo wewe utaamua kumlea kuku wako.
Unazungumzaje kama daktari kuzungumza na wale ambao wanatamani kufuga lakini wanakuwa wanaogopeshwa? Una ushauri upi kwa wale wafugaji pia ambao bado wanafuga lakini hawapati kile kitu kizuri?
Ushauri wangu ni mmoja tu ya kuwa kuku ni hela. Wasiogope kusikia kitu. Kitu chochote unapojaribu kukifanya, ukifanya kwa uoga huwezi kufanikiwa.
Mm.
Watoke ndani na waekeze kwenye kuku.
Kuna kaneno pale mdau, tumekasikia KUMUONA kuku huyu mpaka uoge
Mhm. Na kuoga ni masharti, sio hiari, ni lazima.
ni lazima.
Yaani
Kwa nini mpaka uoge?
Okay, huku kwetu tuna hiyo kauli ya kusema kuoga kwetu sio ombi, ni sheria. Na ni kauli mbiu tunayoitumia.
Eh, eh.
Lengo kubwa tu ni kuhakikisha ya kuwa kama nilivyotangulia kusema neno biosecurity, ulinzi wa viumbe hai.
Mm.
Kuhakikisha ya kuwa bakteria, unajua kwenye mazingira tunayoyaishi unaweza ukakutana na bakteria wa kila aina.
Mm.
Hata sasa hivi ukipima mkono wako tu mwenyewe ukauweka kwenye microscope, utakachokiona unaweza ukashangaa kwamba ni wa kwako kweli.
Mm. Mm. Ukaogopa kula.
Lakini so lengo la kuoga ni hiyo biosecurity.
Eh. Mm. Mm.
Biosecurity ni ulinzi wa viumbe hai, ni pamoja na wewe, ni kwa lengo zuri tu la kukusaidia wewe uwe na afya nzuri, pia kuku unayekuwa naye awe na afya nzuri.
Mm. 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 Okay.
Hakikishe kama kuna mwingiliano wa bakteria unawapunguza na nini, na ndio maana hata kuoga tunatumia sabuni ambazo ni medicated, kuhakikisha kuwa medicated soap unapotumia manake inaua bakteria.
Mm. Mhm. Kwa kweli leo wadau tume experience maisha ya ufugaji kwa sababu kumfikia kuku yenyewe unachoka kwenda kumuona, yaani huwezi kumuona. Kuna vigezo na masharti kuzingatiwa, unanawa, sanitizer, mambo kibao. Kwa hiyo wale wa chipsi kuku ana gharama jamani. Eh.
Na sisi tunakwambia kuku wa Urio Livestock Breeders ni kuku wale wenyewe wanafugwa kisasa. Usifuge ovyo ovyo ukalalamika.
Mhm.